Tunauliza swali lolote na utajibiwa kwa mujibu wa neno la Mungu. Nini neno la Mungu linasema ndio utajibiwa hivyo. Wala usiogope, useme ah, si nitaonekanaje, wala usiogope. Wewe uliza swali. Naomba onyeshe mkono. Ni nani ambaye ameonyesha mkono? Nimeona Mariamu Gisiri. Sawa, Mariamu Gisiri karibu. Mariamu Gisiri karibu. Karibu kwa swali. Nimeona Mariamu amenyosha mkono kama niliona vizuri. Karibu kwa swali Mariamu. Wageni wanaogopa. Basi tuanze na wenyeji, lakini naomba awe mwanamke, ila asiwe Elishadai wala asiwe nani, asiwe Taremwa. Naomba mgeni ambaye ni mwanamke aulize swali. Karibu. Au mwenyeji yote, lakini swali hizo ni mwanamke, ladies first. Mnachelewa, muda unaenda, alafu mimi na kipindi, mkichelewa mimi siwezi kuongea hata dakika moja sababu na kipindi na baba. Saa 2:25 dakika nimeshamaliza. Kwa hakuna namna labda nitaongeza muda, hamna. Kama na swali inua mkono wako juu niweze kukujibu. Kama hamna shida, mimi naweza kufundisha, maana notes ziko nyingi. Hamna swali au hamjui pa kubonyeza kuuliza swali. Maana tu nimeona kuna mtu amenyosha mkono hapa. Sio Elishadai, Elishadai relax, wewe Elishadai tulia. Wewe relax, wewe swali lako, wewe tulia, wewe ni mwenyeji. Nataka mtu mwingine aulize swali. Anasema kuna mtu hapa ana swali, sawa, mtumishi wa Mungu Esther anasema hivi. Anasema swali lake, anasema hivi: baba samahani, ikitokea mmeshaingia kwenye ndoa ikaonekana mmoja wenu ana inferiority complex, hii inaleta shida gani kwenye ndoa na msaada unaweza kuwa upi? Anasema ikitokea mpo kwenye ndoa na mtu alafu huyu mmoja wapo ana inferiority complex. Sasa nilikuwa nataka nijue unaposema ana inferiority complex, inferiority complex kwenye engo gani? Unakuwa unamaanisha nini exactly unapozungumza kwa habari ya inferiority complex, kwamba inakuwaje yani? Unaweza ukawasha mic kutuelezea kidogo ulikuwa unataka kumaanisha nini? Esther, ulikuwa unataka kumaanisha nini?
Habari gani mkuu?
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina, amina.
Kwema?
Na nilikuwa namaanisha
Liki tulia tafadhali, Liki unaingia unaanza kuleta fujo mapema hivi.
Okay.
Nilikuwa namaanisha kwamba
Mm.
inferiority complex maana ni kuna mtu yule anakuwa hawezi kujielezea, yaani anakuwa na ile woga. Sasa kama naangalia kwenye eneo sasa, kwa mfano mshaingia kwenye ndoa na mtu sio, yani sio muwazi kujiexpress kwa huyo mwenzake ambaye ashaingia naye kwenye ndoa.
Okay. Yaani sasa kwamba ana inferiority complex kiasi kwamba hawezi kujieleza kwa mwenzake, si unachomaanisha?
Ndio.
Sasa hapo sidhani kama ni swala la inferiority complex, kwa sababu haya mambo ya kwamba mtu kuwa inferiority complex, sijajua unataka kuongelea kwa gani, lakini kwamba mtu hawezi kujieleza mambo yake kwa mwenzake, hawezi kufanya, ni zaidi ya inferiority complex. Inawezekana kabisa kuna aina fulani ya maisha ambayo mtu amepitia ambayo amemsababisha asiwe na uhuru labda wa kueleza mambo yake kwa mtu. Sasa hiyo ni kesi nyingine. Inawezekana anachanga, sio hatuwezi kusema ni inferiority complex. Kwa sababu inferiority complex inaonyesha kwamba mtu anajiona yeye ni mdogo, anajiona ni kama hafai, anajiona hivyo. Kwa kama mtu kwa labda kwa mfano kuna wale watu ambao kutegemeana na makuzi, kutegemeana na changamoto alizokupitia, hawezi kuwa wazi kwa mwenzi wake. Kwa mfano, last time nadhani last time tulifundisha kwa habari ya transparency kwamba mtu lazima awe muwazi kwa mwenzi wake, si ndio hivyo? Alafu nashangaa huyu mtu kwenye ndoa yeye hayuko wazi, anaficha vitu vyake, aidha anaogopa si itatokea nini na nini na nini. Ukweli ni kwamba kama hofu yake na mashaka zake zinaweza kuwa na sababu ambazo zimesababishwa. Kama ni tatizo tu la kawaida la kwenye ndoa, labda mtu afunguki mambo yake, sio muwazi na nini, Nadhani ni issue ya kukaa. Moja kati ya suluhu kubwa sana ya changamoto nyingi za ndoa ni kuongea. Kaa na huyo mtu muongee kwamba changamoto, kwa nini wewe unakuwa sio muwazi kuweza kuongea? Yaani kwa nini unakuwa unanificha vitu vyako au uongee vitu vyako, ili ujue exactly tatizo ni nini. Ukishajua ndo tunaanzia kutatua kutokea hapo, kwa sababu mtu kutokuambia mambo yake kunaweza kuwa na sababu nyingi sana. Kunaweza kuwa na sababu nyingi sana. So ukijua ndo tunaweza tukajua hapa, je, tunaanza msaada wetu tunaanzia wapi? Je, tunaanzia kwa marriage counselor, tunaanzia kwa therapist, au tunaenda kanisani na vitu vinavyofanana hivyo. Kwa mara nyingi ikitokea kuna vitu vya namna hii, mtu aongei, inferiority complex na nini na nini, please hakikisha una discuss naye, ongea wazi kwamba bwana, samahani, naona kuna jambo hili na hili na hili, na nadhani ninatamani kujua kwa nini hauko huru kwangu au hauko wazi kwangu. Alafu yake kuambia sababu, tunaweza tukaanzia hapo. Ninaamini nimeeleweka. Sawa. Anasema pasta, kijana kama anataka kuoa, kuna mabinti kama wanne wote wanampenda, afanyeje ili apate mmoja? Aisee, swali lako linafanyaje kwamba kijana anataka kuoa, si ndivyo? Alafu anagundua kwamba kuna mabinti wanne wanampenda. Sasa afanyeje huyu jamaa? Swali la kwanza mimi naomba niulize, huyu jamaa amejuaje kama kuna mabinti wanne wanampenda? Au amejuaje? Yaani au mimi ndio sielewi. Kwa sababu mimi nilipokuwa naoa, mimi sikuwa najua binti anayenipenda. Yaani mimi nilikuwa tu mimi sikujua kwamba huyu binti ananipenda. Sasa nataka nijue unaposema kwamba amejua kuna mabinti wanne wanampenda, naomba nijue amejuaje? Au unapimaje? Au kuna kipimo cha kujua kwamba huyu binti ananipenda? Naomba nijue kuanzia hapa, afu then nijue najibuje. Ndio naelewa hii kesi ipo, zipo za namna ile kwamba kijana anataka kuoa, unakuta mabinti wanamendea na nini na nini, labda ana hela kidogo, unakuta watu wanamendea mendea, mara huyu anajisogeza sogeza. Haya mambo hadi kwa wachungaji, mchungaji akiwa na kaupako kidogo, kila binti anataka kuolewa naye. Nataka nijue kwa kesi yako Isaya, unaposema kuna yeye anataka kuoa na kuna mabinti wanne wanampenda, afanyeje kuchagua? Naomba nijue kesi yako inamaanisha nini? Isaya, karibu. Wakati huo mtu mwenye swali naomba ainue mkono. Baba, mabinti huwa wanaambiana kama kuna mtu anampenda. Okay, ni sawa. Sasa naomba nijibu kwa namna hii. Isaya au na mtu yote yule. Sasa nafahamu hizi kesi zipo, lakini japo ile sio sawa. Kwa mfano nikiongea na mabinti nasema, yaani please, sisemi kwamba huwezi kumpenda mwanaume, unaweza kumpenda kwa sababu una hisia. Lakini please, hebu tunza dignity yako basi. Yaani nafikia kipindi wewe sio unayechagua nani akuoe. Wewe sio ndio unaamua unasema hii mimi ni nyama katika nyama zako. Hapana, mwanaume ndiye anayesema kwamba wewe ni nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu. Sasa ninafahamu tuko kwenye dunia ambayo inakimbia kwa kasi sana. Kuna mtu anasema wewe ukimpenda mfuate, mwambie, lakini kwa kweli mimi sishauri. In fact it is contrary to African culture. Lakini pia yani kuna namna sisi wanaume we are hunters. Sisi ni wafukuzaji, sisi ni watu ambao ni wawindaji. Tunasikia raha sana kama sisi ndio tukiinitiate mawindo tukapata binti kwa sababu tumemuinda sisi. Tofauti na binti akaanza kuniinda mimi. So sometimes unaweza ndio maana sometimes unakuta binti akiamua kumfuata kijana anaweza akajishushia heshima, akashusha heshima, yani kuna namna. Ni sasa useme binti amfuate kijana akataliwe na kijana akataliwe na binti. Anaaibika sana ni binti. Lakini kijana anaweza akataliwa na akasema okay, wewe niangalie mawindo mengine, nimekosa hii swala, ngoja nitafute swala lingine ambaye anafaa kuingia kama sehemu yangu ya chakula kwa maana ya ndoa. Sasa inapotokea kijana labda amegundua kwamba sasa of course hapo maana au mabinti maana kuna kosa wamefanya, lakini ikatokea kwa kesi kama amegundua kuna mabinti wanne hata watatu watano na wale kama wanammendea mendea, ukweli asioe yote katika hao wanaommendea, asioe yote katika hao wanaodai wanampenda. Anapaswa aoe yule mtu ambaye moyo wake unaona anafaa kuwa mke wake, hata kama sio sehemu ya hao wanne ambao wanammendea. Kama akiwepo miongoni mwao, then it's fine. Lakini kama hayupo katika hao wote, piga chini, nenda katafute mtu ambaye unaona anafaa kuwa mwenzi wako. So usiende kumuoa binti kwa sababu unamuonea huruma, usiende kumuoa binti kwa sababu ndani yako unasema nimesikia wamesema ananipenda. It's not a big deal kupenda. Wewe sio wa kwanza kupendwa. Kuna watu walipendwa na hawakuoa.
Ehe. So wala usitisike, sema mimi nimechanganyikiwa, wako wanne, mwanaume achanganyikiwi kwa sababu mwanaume ndiye anayeoa na anayechagua. Ninaamini nimeeleweka vizuri hapo nilipojibu namna hiyo. Ehe. Baba, effect ya low self esteem inatokea kwenye ndoa? Wala effect ya low self esteem sio kwenye ndoa. Nenda kajifunze namna ya kushughulika na low self esteem. It has nothing to do with marriage. Ni issue ya maisha tu. Kuna watu low self esteem na low self esteem inaweza kuwa inasababishwa na mambo mengi. Kwa hiyo siwezi nikasema hapa kwamba low self esteem no. Kuna mwingine low self esteem yake imesababishwa na dysfunctional background, maisha aliyolelewa, alikuwa anatukana na wazazi wake, hakupendwa, kwa anajiona ni mdogo. Mwingine low self esteem yake imetokea shuleni, imetokea shuleni huko walimu walikuwa wanasema wewe mjinga, huna akili, sijui nini, kwa sababu tu hizi hesabu. So low self esteem sio issue. Ni kweli inaweza kuwa na effect kwenye ndoa, lakini haushughulikii kwa sababu uko kwenye ndoa. Low self esteem unapaswa ushughulikie hata ukiwa single. Unapaswa ushughulikie kama tatizo ambalo linapaswa kushughulikiwa, ambalo sasa ni shule ndefu. Kwa hiyo inabidi uende ukajifunze kwamba low self esteem inasababishwa na nini, na wewe low self esteem yako imesababishwa na nini, na kutokea hapo ndio uweze kufanyaje, kujua namna ya kutatua. Alex Magola, karibu mtumishi wa Mungu kuuliza swali lako. Kumbuka tuko kwenye session ya question and answers. Tunauliza maswali na tutajibiana, na unaruhusiwa kuuliza swali lolote. Na naomba ukiwezekana share link tufike hata angalau 50. Alex Magola, karibu na kusikiliza. Wakati mwingine sio lazima uonyeshe, unaweza kaandika kama swali lako la kuandikika. Karibu. Alex, tunakusikiliza. Anyway, basi Furaha, karibu Furaha. Karibu Furaha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen Furaha.
Sasa mimi mtumishi nilikuwa nina swali moja hapa.
Swali gani?
Sasa ikatokea mimi mwanaume nimempenda binti sawa, na nimempenda tu labda tu tumeishi naye kwenye mahusiano labda hata kwa mwaka mmoja.
Sawa.
Sasa inapofikia katika ile kipindi sasa ni tukafahamishane kwa wazazi, maana kuelekea ndoa. Sasa ninapokwenda kwa wazazi kuelezea kwamba nimepata binti labda kutoka kabila fulani, labda kwa mfano Wasukuma, ikatokea wazazi wangu wamemkataa huyo binti kwa kigezo sasa cha kabila, na mimi ni labda nimemwomba Mungu, sasa naenda kuwashirikisha wazazi, wanakataa kwa kigezo chao labda cha kabila.
Sawa.
Je, kama sisi Wakristo na nasema tuwaheshimu wazazi, je, ninaruhusiwa kupingana na mzazi wangu? Kwa sababu huyo mtu nakuwa mimi nimeshapata uthibitisho kwamba huyu mtu mimi ni ndo anaenda kuwa mke wangu, alafu naenda kwa wazazi wananikatalia, na Biblia imesema tuwatii wazazi. Je, kupingana na mzazi hapo inakuwa ni makosa au sio makosa?
Sawa, umeelewa swali zuri sana. Thank you Furaha. Kala baladabaha. Anasemaje? Haya, umepata wewe umemwomba Mungu akakupa mwenzi sahihi, ukamwomba Mungu mwenyewe ukajiridhisha na labda binti au kijana, na ukaona ni sahihi, na mkaanza mahusiano, mmeenda na mnafuata protokali ya kwamba okay, sasa nataka twende kwa wazazi. Ehe, sasa twende kwa wazazi. Umefika kwa wazazi, wazazi wanasema a, sisi hatuko tayari wewe umuoe huyu binti. Kwa nini? Kwa sababu huyu binti ni ana kabila fulani, eh? Kwa hiyo wanamkataa kwa kigezo cha kabila. Sasa neno la Mungu linasema kabisa ya kwamba enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Si ndio andiko mlotumia ile? Enyi watoto watiini wazazi wenu. Lakini pia ukisoma Wakolosai 3 mstari wa 20 anasema ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote. Katika mambo yote, enyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote. Sasa inakuwaje hapa? Mimi nimeenda kwa mzazi wangu ananiambia bwana, mimi sitaki usioe Mchaga, usioe Mkurya, usioe Mkinga, usiolewe na Mpangwa, sijui makabila yako mengi. Tunafanyaje vitu kama hivyo? Na neno la Mungu linasema ni watii wazazi wangu. Sawa, jambo la kwanza, haya mambo ni kweli yapo, yaani kabisa kabisa, haya mambo nini yapo kabisa, yapo kabisa, yapo kabisa kabisa kabisa, ni kweli kabisa. Na wakati mwingine kesi hizi hizi pia huwa zinatumika swali kama hili lingine linalofanania na hili. Mfano binti mwanamke anakwambia neno la Mungu limesema enyi wake watiini waume zenu. Tumeelewana vizuri? Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, Efeso 5:22. Anasema sasa mimi mume wangu amesema nisiende kanisani na neno la Mungu limesema nimtii. Basi mimi nimeamua nisiende kanisani, niache na wokovu. Wanatumia ile andiko, ni zinafanana, hizo ni kesi mbili ambazo zinafanana. Ndio sio kesi moja. Sasa ukweli ni kwamba huwa nawaambia kila siku, somo hili nimefundisha kabisa, nina kitabu chake kabisa, wazazi wamemkataa mke wangu, wazazi wanamkataa mwenzi wangu, nifanyeje? Kitabu kabisa nimekiandika na nimefundisha ile somo. Naomba niongee hivi kama kwa utangulizi. Kwenye issue ya kuoa na kuolewa, hakuna mtu, witness naomba uzime video, hakuna mtu anayeruhusiwa kutuchagulia nani wa kuingia naye kwenye ndoa. Narudia tena, kwenye issue ya kuoa na kuolewa, usiruhusu mtu yeyote akuchagulie mtu wa kuingia naye kwenye ndoa. Maamuzi ya kuingia kwenye ndoa na nani yanaamuliwa na wewe ukishirikiana na Mungu kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usiruhusu mtu yeyote, na nikisema hivi na maana yangu kabisa, kwa sababu umezungumza hiyo issue ya issue tu ya kabila, lakini mimi na extend. Unaweza, kuna watu wengine wanachaguliwa wenzi wa kuingia nao kwenye ndoa na baba zao wa kiroho. Yaani mimi ni mchungaji, nasema hapana, huyu kijana hapana, usiingie naye kwenye ndoa. Hapana, na mimi ni baba yako, hakikisha unanitii. Umeelewa? Na unakuta watu kwa sababu wanatuheshimu, wanatupenda, basi sometimes unakuta mtu anatii, lakini moyo wake unakuta wala hajampenda huyo binti. Au wakati mwingine unaenda kijijini unakuta mzazi amekuchagulia mke wa kuoa tayari, anakuambia mimi huyo mwingine simtaki kabisa, wa kabila leo sitaki, nimekuchagulia mwenzi. Sikiliza, jambo la kwanza unapaswa kujua, hakuna mwenye mandate ya kukuchagulia mwenzi wa kuingia naye kwenye ndoa, hayupo. Hata baba yako wa kiroho hayupo, haruhusiwi. Hata mzazi wako wa kimwili haruhusiwi. Kama issue ya wokovu, mama yako akuchagulii kuokoka, Mungu mwenyewe anakupa nafasi ya kuchagua. Ni kitu gani cha thamani kuliko wokovu? Tumeelewana vizuri? Namba mbili, anaposema watiini wazazi wenu, hapa nina extend kidogo na upande wa kiroho, wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili, kwa sababu pia kuna changamoto pia wazazi wa kiroho pia. Ukweli ni kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaruhusiwa kuvuka mpaka wa neno la Mungu. So wewe selection yako haiamuliwi na watu wanasemaje, inaamuliwa na nini neno la Mungu linasema. Kwa tuanzie kwanza hapo ufahamu, kwa sababu usipojua hivyo mtu atakuchanganya tu, atakuvuruga. Tumeelewana vizuri? So wewe neno la Mungu linasema, anaposema watii wazazi wenu, sio tu watii wazazi wenu tu kwa maana yaani blind ni kwamba ukisema neno la Mungu limesema watii wazazi wenu, mzazi wako akisema kuanzia leo nataka uanze kunywa pombe, utamtii? Utamtii? Niambie hiyo. Si mmesema unatii wazazi? Mzazi wako akasema haiwezekani, akwambia kuanzia leo nataka uanze kuwa mlevi, anza kunywa pombe, au anakuja nyumbani kwako anasema mke mmoja hatoshi, oa wake watatu. Hawezi kusema mzazi kasema, neno la Mungu limesema. Hapana. Unagundua sasa hii ni contrary to the word of God. Sasa the same is the issue of marriage. Ndoa uchaguliwi, unajichagulia, na hiyo ni kwa mujibu wa neno la Mungu. So mzazi hapaswi kukuchagulia. Niweke kwanza msingi. Mzazi hapaswi kukuchagulia wa kiroho au wa kimwili, haruhusiwi bila kujali sababu yoyote, si dini, si kabila, atajua mwenyewe, lakini haruhusiwi. Lakini jambo la pili nilifundisha nikasema, linapokuja suala la kuoa na kuolewa, katika njia yako ya kuoa na kuolewa utapitia changamoto nyingi sana za kusababisha mtake kuachana na huyo mtu ambaye mnaingia naye kwenye ndoa. Nikasema ni muhimu sana kabla hujaanza safari na mtu, hakikisha you are convinced enough kwamba huyo mtu ni mapenzi ya Mungu makamilifu kwako, na wewe umejiridhisha kabisa kwamba huyo ndo anafaa. You must have conviction. Ili hata ikitokea mtu anakuja kuleta upinzani, ujue namna gani ya kumdefend huyo mtu na kumng'ang'ania. Watu wengi hamna conviction. Yaani mtu wewe unaenda kuoa mtu na mtu anakuja anakuambia huyo sio sahihi. Unakuta kuna mtu mmoja kanabika anakuja anakuambia Yaani nimeonyeshwa kwamba huyo sio mke wako, umeshavurugwa, unasema hey, amekuja baba yangu. Wewe, you must have conviction. Ukiwa na conviction unaweza kushughulika na changamoto yoyote katikati ya safari ya kuoana. Lakini jambo la nne nitaka niseme hivi kwamba inapotokea mzazi wako amekataa, please sasa usiseme pastor alisema hamna mtu akunichagulia, ukafika pale kwa wazazi ukaanza kusema mimi msinichanganye, msinivuruge mimi nimeamua mwenyewe, nimempenda mwenyewe, danda mvimbe mpasuka danda. Hapana, unapaswa kuwa na hekima. Mzazi amemkataa mtu wako, lazima urudi kwamba okay, kwa mfano labda ulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye ndiye alikuwa anakusaidia kwenye ile harakati, lazima urudishe ile jambo, ufanye consideration kwamba kwa nini mzazi wangu anakataa. Okay, tumeelewana vizuri? Ehe, kwa nini mzazi wangu anakataa? Shida ni nini? Anaposema kabila anamaanisha nini? Ehe, yeye mtazamo anaongea kutoka kwenye mtazamo gani? Kwa sababu nimekwambia mzazi anakataa kwa sababu nyingi. Wakati mwingine anaweza akawa anakataa, ni Mungu anamtumia kukusaidia wewe usidumbukie kwenye shimo. Sasa sisemi kwenye sizungumzii tu kabila, nazungumzia kuzungumzia mambo mengi. So usichukulie kwamba wazazi ni negative way, kwa sababu mzazi ambaye ana dysfunctionality hawezi Amina, Yesu ni Bwana. Anasema baba, tunawezaje kutofautisha mapenzi na kusudi la Mungu? Sijaelewa Mariamu, unaposema mapenzi na kusudi la Mungu unamaanisha nini? Yaani sijaelewa. Mariamu, unaweza ukaja unawezaje kutofautisha mapenzi? Yaani kwamba unataka kusema kwamba je, unaweza kutofautisha kwamba huyu mwanaume ni hisia zangu tu na huyu ni mapenzi ya Mungu. Si unachomaanisha hivyo Mariamu? Mariamu, ndio unachomaanisha hicho? Na kama unamaanisha hicho, naomba nipungie mkono namna hii. Aha, amesema ndio. Yaani kwamba labda mtumishi wa Mungu Danieli hapa kuna mtu unampenda, si ndivyo? Anachosema Mariamu kwamba unatofautisha kwamba huyu mwanaume huyu anayekuja kwangu ni mapenzi ya Mungu makamilifu au ni kwamba mimi hisia zangu tu zimeamua tu kwamba niingie naye kwenye mahusiano. Sawa. In fact, kabla sijajibu kwamba kujali mapenzi ya Mungu au si ni hisia zako, naomba nikwambie, bila kujali ni hisia zako, bila kujali ni mapenzi yako, ikitokea umeingia na mtu kwenye ndoa, tayari hayo ni mapenzi ya Mungu. Narudia tena, yaani sio kusema yaani pastor amesema kumbe kuna watu wanaingia kwenye ndoa ambao sio mapenzi ya Mungu. Ukishaingia ukajichanganya ukaingia, yameshakuwa mapenzi ya Mungu tayari. Tumeelewana vizuri eh? Lakini pointi yangu ya msingi, ukweli ni huu. Unaposema si mapenzi ya Mungu, si nini, usitishike na hivi vitu ujue. Kama una mahusiano mazuri na Mungu, mtu amekuja, obvious utaenda kuomba. Ukienda kuomba umesikia amani, umepata ufunuo wowote, ndio unaingia kwenye mahusiano. Lakini kama kweli ni mtu wa Mungu na unampenda Mungu, hauwezi kwenda blindly. Kwa kila hatua yako utamshirikisha Mungu, sio hivyo? Sasa inawezekana unamshirikisha Mungu mpaka mnaoana, alafu na sasa mapenzi ya Mungu. Wewe Mungu aliyekuwa anakusaidia sasa ni Mungu gani? Lakini pia mapenzi ya Mungu makamilifu ya kwanza ni neno. Ukiona kwa mfano mtu anaenda anaolewa na mtu ambaye hajaokoka, anasema je, ni mapenzi yangu au mapenzi ya hamna mapenzi ya Mungu kuolewa na mtu ambaye hajaokoka? Yaani yako very clear. Yaani mtu anasema kwani mapenzi ya Mungu hapana.
Mapenzi ya Mungu ya kwanza ni written will of God, ya pili ni revealed will of God. Kwa ya kwanza ni yale ambayo yameandikwa usi hivyo, lakini hivyo, lakini huwezi kuneglect nafasi ya hisia. Yaani hisia zipo pale pale, ila tu point ya msingi nataka nikuonyeshe kwamba unajua sana mapenzi ya Mungu kwa hisia, ile jambo si unamshirikisha Mungu. Kama unamshirikisha Mungu utajua, itakuwa obvious. Tumeelewana? Ehe. Yesu ni Bwana. Anasema ni sahihi mwanamke kuolewa na kwenda na vitu vyake alivyokuwa navyo, mfano furniture kwa mwanaume. Yaani kwa mfano labda wewe ulikuwa umepanga, umefanya nini, baadaye umeolewa. Sio tu furniture. Yaani kama amekuchukua wewe, amechukua na kila kitu ulichonacho. Kwa sababu nyie sio wawili tena, ni mtu mmoja. Hatuzungumzii furniture. Ulikuwa na kiwanja sio chako, ni chenu. Ulikuwa na nyumba sio yako, ni yenu. Tumeelewana? Kwa hiyo sio furniture, unazungumza kuhusu kiti. Wow, ila umeonyesha vizuri, ni kweli, ni kweli kabisa. Sio issue ya kiti, yaani amekuchukua wewe na kila ulichokuwa nacho, nyie mmekuwa mwili mmoja, sio wawili tena, ni mwili mmoja. Kwa hiyo hauna tena cha kwako. Yaani ulipoolewa tu huna cha kwako, mna chenu. Sasa hapa najua kuna watu watavuruga. Hakuna pastor, wewe hakuna watu, mki nani, mkiweka pamoja watakuvuruga. Na uliza swali rahisi, huyu atakaye kuvuruga umemtoa wapi? Umemtoa wapi? Yaani yeye atakaye kuvuruga umemtoa wapi? Tuambie umemtoa wapi? Pastor, mimi mifano mingi. Kuna watu, kuna mwanamke alijitoa, akaenda kwa mume wake, wakakaa pamoja, baada ya muda wakagombana, mwanaume akaoa mwanamke mwingine, yeye akapoteza vitu vyote. Okay, sawa. Jambo la kwanza, ilikuwa ni ndoa ya kiungu. Jambo la pili, una uhakika ndoa hiyo ilijengwa kwenye misingi ya Mungu? Jambo la tatu, kwa nini ujiwekee kwenye mfano wa mtu aliyeharibu? Kwa nini usiweke kwenye mfano mzuri, watu wazuri? Nadhani nimejibu vizuri. Eti tena kutafuta pesa. Ni watu naifurahisha sana leo. Anasema kijana akiwa ameoa binti ambaye anaamini huenda akawa mke mzuri, ila kuna baadhi ya maturity kadhaa hazijakaa sawa. Je, anaweza kuanzisha mahusiano huku akiendelea kutimiza hizo maturity zingine au lazima akamilishe zote ili aanze mahusiano? Aha, kwa mfano maturity nyingine hapa, kwa mfano hela, ana miamala. Si ndio hivyo? Mfano miamala haijakaa vizuri Alex. Okay, let me tell you something. Yanachomanisha kwamba je, kwa mfano pastor umefundisha kwa habari hivi, kabla hujaingia kwenye mahusiano lazima ufanye consideration au uwe matured. Ndio kigezo tukubaliana kwamba kigezo kikubwa cha kuingia kwenye ndoa nimeambia ni commitment na maturity. Kuna maturity za aina, maana yake ukomavu wa aina nyingi, sio hivyo? Kuna spiritual maturity, financial maturity, emotional maturity, nini kingine, physical maturity, maturity kadha wa kadha kama hivyo. Sasa anauliza kwa mfano ikatokea kijana kuna maturity fulani hazijakaa sawa, je, anaweza akaingia kwenye mahusiano na mtu? Kwanza yule kijana ambaye anajua hana maturity. Anyway, the bottom line is, lengo la kusema uwe matured sio kwa ajili yetu sisi, tunakusaidia wewe na yule unayeingia naye. Ndio lengo letu. Yaani sio kwamba yaani wewe matured sio matured, sisi haitusumbui, kwa sababu your maturity, your level of maturity utaenda kupimwa kwenye hiyo ndoa utakayokuwa nayo. So tunaposema wewe matured sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili yako na wewe utakayeingia naye kwenye ndoa. Sasa mwisho wa siku wewe ndio unaweza kujipima kwamba niko tayari kuingia kwenye mahusiano au siko tayari. Hebu ashumu kwa mfano kijana hela yake mwenyewe ya kula inamshinda, haelewi atakulaje. Hii wiki nzima anafunga. Alafu anasema mwezi ujao mimi lazima nioe, ninamwamini Mungu. Jamani, jamani. Haya mambo haya jamani, simulieni tu. Pastor kusema hivyo, mbona kuna wengine walioana hawana hela? Jamani, waga ile CD wanaosimulia inaenda hivi. Tulioana tukiwa hatuna hela, lakini sasa hivi tuna hela. Hapa ilipopiga hapa katikati hapa. Watu wanapitia trauma ni watu. Watu wanapitia trauma. Ile watu waseme ukweli. Mimi huwa naambia ukweli, kuna makosa nilikosea. Sitaki mtu akosee. Kuna vitu nilifanya, sitaki mtu afanye. Kuna vitu nilivipuuza, sitaki mtu akosee. Kwa hiyo kuna wakati naongea, Ninaongea out of experience, najua ninachokisema. Please hakikisha vile vitu vimekaa. Sasa ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa atasema ni mimi kwa mature completely kwenye kila kitu. Hamna mtu ana namna hiyo. Maturity is an ongoing process. Lakini kuna vile vitu ambavyo ni basics jamani. Wewe mwenyewe kuomba uwezi, una ushirika na Mungu, unataka kuolewa ili uweze sasa. Hela una hela, unajijua na unafunga sio kwa sababu unampenda Mungu, una hela. Siku tatu kavu kila wiki, miezi 6 unafunga, sio kwa sababu unaitaka Tanzania, una hela. Kwa please, wisdom demand that unatakiwa na maturity. So utaangalia mwenyewe kutegemea na ulivyoelewa na ulivyoelekezwa, you can decide. Mimi siwezi kukwambia wewe ingia. Unaweza kuta hiyo maturity unayozungumzia ni kubwa, ukaingia ukasema baba alisema niingie. Ukiwa unakula za uso unisingizie nini? Tumia akili. Kwa jamii yetu haruhusu binti kwenda na vitu vyake kwa mume wake, hata nguo anaziacha kwao. Ni sawa kwa jamii yenu huko, kama unaolewa kijijini sawa, fuata jamii yako, uzuri hauui. Lakini ukiwa mjini, unaenda navyo mpendo. Mimi siwezi kukuoa una kiwanja afu unasema kiwanja nakichukua na kipeleka nyumbani. Hiyo jambo halipo. Nimekuoa wewe na vitu vyako. Naambia ila kama kwa eti ulikuwa unakaa nyumbani kwenu una vinguo vya hivyo viache tu ndakununulia mpya. Ila una gari wewe, una gari wewe, lete hapa, lete pia mtu. Sasa si neglect mila. Kama mila yenu inasema hivyo, then do that. Kama haikinzani na neno la Mungu. Sawa. Anasema Yesu ni Bwana. Anasema nifanye nini ili anipe kipaumbele kuliko simu yake au marafiki zake? Sasa naomba nijue, huyo ni mke wako au mko kwenye mahusiano? Nifanye nini anipe kipaumbele kuliko marafiki, kuliko mke, kuliko
Baba, Bwana asifiwe.
Amen. Nakusikia mimi. Charles anasema bila shaka ni mahusiano tena ya chuo. Unasemaje hapo mtumishi wa Mungu? Sisikii.
Baba, kuna hiyo scenario nilikutana na mtumishi. Mtandao unasumbua, ngoja niandike.
Mimi nakusikia. Wakati huo kama kuna mtu mwingine ana swali naomba aulize. Mwingine, tumebakiza dakika chache sana tumalize. Mwenye swali mwingine? Wakati huo nawakumbusha leo ni siku ya Ijumaa, ni siku yetu ya kutoa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Hakikisha unatoa sadaka.
Kama baba.
Tunatakiwa tununue bando la 100,000 la mwezi la luta. Kwa hiyo mnipe hizo hela ili tununue. El Shaddai, karibu mwanangu. Wewe El Shaddai.
Abe baba.
Unazungumzia kitabu cha Dagi au cha Dikeolokoya?
Ndio.
Sawa, inasemaje? Huyu alikuwa anazungumzia jamani, tumeni miamala hiyo, nahitaji 100,000, tunatakiwa tulipie luta. Muda umeisha. Hata hapa penyewe mtandao ulikuwa unasumbua, sio mimi, shida ilikuwa kwangu mimi. Sawa, karibu tena El Shaddai. Unasema kwamba
Nilikuwa nasema tulikuwa last week tunaongelea kuhusu hard talk, tukagusia sehemu ya nini body count. Sasa tufanye mdada anaingia kwenye ndoa na huyo mkaka ambaye labda huyo kaka yeye alikuwa tu ndani ya Kristo na nini, alikuwa na standard, alafu hajawahi kulala na mtu.
Sawa.
Yaani is a virgin. Ehe. Sasa huyo Dike Olukoya akawa anasema kwamba mtu yani ukilala na watu wengi unajitafutia uharibifu wa nafsi yako mwenyewe. Sasa yule dada anaingia kwenye ndoa in a holy matrimony. Hatoleta shida kwa yule mtu. Yaani kwenye hiyo ndoa sasa tufanyaje? Either is there a deliverance ambayo itatakiwa ifanywe kwa yule dada kabla hajaolewa? Okay, ameokoka. Ni sawa.
Labda sasa hivi ameokoka, yuko serious na Mungu na nini, lakini she's already not a virgin. Nini sasa kitafanyika hapo? Deliverance be done to her ili asilete doa kwenye familia au?
Yaani kwamba mimi ni kijana wa kiume, yeye ametulia, ameokoka, hajawahi lala na mwanamke, si ndio hivyo?
Ndio.
Alafu binti yeye kabla ya kuokoka alishalala na wanaume 20, 30, 40, hata 100 inawezekana dunia siku hizi.
Ndio.
Sasa unasema na tunaambiwa kwamba tendo la ndoa au zinaa ina madhara kwenye nafsi, kwenye nini, si ndio maisha eh?
Ndio baba.
Sasa je, tufanyeje sasa huyu binti ambaye ameokoka haitaleta shida kwenye ndoa na huyu kijana ambaye hajawahi fanya chochote?
Ndio.
Ndio swali lako unasema hivyo?
Ndio baba.
Okay, sawa. Na nilikutana na ndugu yangu mmoja alikuwa anasema mimi sitaoa mwanamke ambaye sio virgin, sitaki kabisa. Mimi nataka mwanamke ambaye hajawahi lala na mwanaume. Yaani mimi nimejitunza miaka yote, nioe mwanamke ambaye amelala na mwanaume mwingine sitaki, na ana sababu zake. Na nikamwambia okay, wewe kutotaka mwanamke ambaye hajalala na mwanaume mwingine, unataka jambo jema. Ni kama ambavyo mtu mwingine akasema mimi nataka kuoa mwanamke mweusi, mimi mwanamke mweupe simtaki. Au mwingine akasema mimi nataka kuoa kifupi nyundo, mimi wanawake warefu siwataki. Wataka jambo jema, ila au ambao wataki usiwatukane. Yaani ile kwamba utaki weupe, kwanza hadi weupe ni weupe, kwanza weupe wao unang'aa kama karatasi, mimi sitaki kabisa. Yaani wanawake, mtu amelala na wanaume, mimi simtaki, please. Waache. Au mtu anasema mimi nasingomaza mtu ambaye ana mtoto sitaki. Kama hutaki ambaye ana mtoto, it's not a big deal, you are right. Lakini usitukane wenye watoto. Wapenzi wangu, usitukane wenye watoto. Waache, kwa sababu kuna watu wanataka wenye watoto. Let's go back to our business. Swali lako sasa. Ukweli ni kwamba ni kweli kuna madhara ya mtu kufanya hivyo vitu, lakini uliniambia toka mwanzo kwa swali lako ukasema mtu huyu aliokoka na unasema yuko serious na Mungu. Nisikilize, kama kweli mtu ameokoka na akaamua kuwa serious na Mungu, Mungu ana renew vitu, anabadilisha vitu. Hayo madhara sio akiingia, sio utakuta sio madhara ya nini, hakuna madhara yoyote, hakuna madhara yoyote. Ndio nikwambia sasa. Lakini tukubaliane, yeye mtu ameokoka yuko serious, sio tu anajitia maji. Tangu hapo siku hizi unaona kuta hivi, unajua mimi naheshimu mtu ambaye amejitunza na napenda wanawake wajitunze. Hata sio wanawake wa vijana kidogo. Lakini unajua kuna mtu anaweza kawa hajawahi lala na mwanaume au na mwanamke, lakini amelala na sabuni za kila rangi, amelala na mafuta ya kila rangi. Yaani yeye ni hatari kuliko yani pornography za kila, yaani unakuta kijana wa kiume anakuambia mimi ni mtumishi, sijawahi lala na mwanamke, ila anajua staili zote hadi za kimapepo. Pornografia imemtafuna, ila akisimama mbele za watu sasa, mimi sijawahi lala. Wewe acha mambo yako wewe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale imepita, tazama amekuwa mapya. Hilo ndio jibu la kila kitu. Tumeelewana vizuri? Nimefika mwisho wa series yetu kwa leo. Mmelegea kuuliza maswali. So Bwana Yesu awabariki, Bwana awatunze, lakini ninawakumbusha tu tunatakiwa tulipie kifurushi ni shilingi 100,000. Kwa hiyo sadaka ambayo utanitumia leo bila kujali ni shilingi ngapi, mimi nitaitumia kwenye kulipia hicho kifurushi cha 100,000. Ninapata changamoto ya mtandao kwa sababu sina hiyo 100,000. Mimi kwa kweli sina. Kwa hiyo Mungu akikugusa kwa namna yako na ukaona tunatakiwa tuendelee kufanya mambo mazuri, then you are welcome. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akutunze. Shalom, shalom, shalom. See you Jumatatu. Jumatatu tutakuwa tunaanza series mpya. In fact, Jumapili jamani, tutakuwa na series mpya ya kuhusu ndoa. Huu mwezi wote tutajifunza ndoa, na Jumatatu tutakuwa tunajifunza kitu kingine kabisa. So God bless you. Thank you for having me. I love you so much. Bye.